ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Mtunzi wa kitabu kinachoitwa Mwanamke na Twahara katika Uislamu ametuelezea hukumu ya kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya josho. Ni ipi hiyo hukumu ya kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya josho? Kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya josho humlazimikia kila mwenye kutokezewa na masala hayo. Mwenye kutokezewa na hedhi inalazimika kwake kujifunza hedhi. Mwenye kutokezewa na nifasi inalazimika kwake kujifunza masala ya nifasi, na mwenye kutokezewa na mambo yanayowajibisha josho inamlazimikia kujifunza masala ya josho. Basi ni lazima juu ya mwenye kutokwa na damu ya hedhi kujifunza masala ya hedhi. Ni lazima juu ya mwenye kutokwa na damu ya nifasi kujifunza masala ya nifasi, na ni lazima juu ya mwenye kumwajibikia josho kujifunza masala ya josho. Miongoni mwa yanayowajibisha josho ni kutokwa na manii au kuingilia au kuingiliwa au kukatika damu ya hedhi au kukatika damu ya nifasi au kuzaa. Haya yanawajibisha josho. Pia inamlazimikia mtu ajifunze kipi kinawajibisha josho ili ajijue wakati gani itakuwa imemwajibikia josho. Kwa hiyo ajifunze ni nini manii, ajue manii ni nini, atofautishe baina ya manii, madhi na wadii, kwa sababu hivi ni vitu vitatu tofauti. Na tukizungumza kwenye masala ya kwamba ni lazima kujifunza masala ya hedhi na nifasi, pia inaingia kwenye ulazima kujifunza rangi za hiyo damu ya hedhi, ili kikitoka kitu ambacho si katika rangi za hedhi ajue kwamba hii siyo hedhi, asija akachanganya baina ya hedhi na nifasi na kitu chengine, asija akachanganya, awe anatofautisha ni nini hedhi. Na ajifunze ni zipi siku za kutoka damu ya hedhi au nifasi, ni upi uchache wa hedhi, desturi ya hedhi, upi wingi wa hedhi. Ajifunze ni upi uchache wa nifasi, desturi ya nifasi na upi wingi wa nifasi, ili atekeleze yale ambayo yanamwajibikia kipindi hicho cha hedhi na kipindi hicho cha nifasi. Ajiepushe na yale ambayo yanamuharamikia kipindi hicho cha hedhi na kipindi hicho cha nifasi. Ajiepushe na yale ambayo yanamuharamikia kipindi likimtokezea jambo ambalo linawajibisha josho na ikawa bado yeye hajalitekeleza hilo josho. Hapana budi mambo haya kujifunza, na ni lazima juu ya mwenye kumwajibikia josho kujifunza masala ya josho. Ama ambao hawatokezewi na mambo hayo, basi ni faradhi kifaya juu yao kujifunza masala hayo ili kuwafahamisha wahusika wa masala hayo. Mathalan, mwanamme kikawaida yeye anamtokezea masala ya josho, basi inamlazimikia mwanamme kujifunza masala ya josho. Isiwe mtu anajiita kidume halafu yeye hawezi kukoga josho la janaba mpaka ende baharini. Mwanamme haimlazimikii, si faradhi aini kujifunza masala ya hedhi na nifasi na masala ya istihadha. Mwanamke ambaye kashawahi kutokwa na damu ya hedhi au kashawahi kutokwa na damu ya nifasi au kashawahi kuzaa au Kashawahi kutokwa na manii, inamlazimikia na yeye kujifunza haya masala haya ambayo yamemkuta. Yule ambaye yamemkuta yenye kuwajibisha josho, inamlazimikia kujifunza masala ya josho. Yule ambaye yamemkuta masala ya hedhi, yule ambaye ametokwa na damu ya hedhi, inamlazimikia kujifunza masala ya hedhi na masala ya josho. Ambaye ametokwa na damu ya nifasi na hedhi, inamlazimikia kujifunza masala ya nifasi, masala ya hedhi na masala ya josho. Na yule ambaye ishawahi kutokezea ikatoka damu yake ya hedhi na ikavuka siku 15, au imetoka damu ya nifasi ikavuka siku 60, inamlazimikia kujifunza masala yanayoitwa masala ya istihadha. Ni nini hii faradhi kifaya? Faradhi kifaya ni faradhi ambayo ikifanywa na baadhi ya watu na ikatosha, basi hawapati dhambi ambao hawajifanya. Mfano wa hilo ni masala ya hedhi na nifasi kwa upande wa wanaume. Ni faradhi kifaya kujifunza. Wakijifunza baadhi ya wanaume masala ya hedhi, ikawa wanaweza kuwafundisha wahusika wanawake masala haya ya hedhi au waliosoma, si lazima tena kwa wale ambao hawajasoma kujifunza masala haya ya hedhi. Ama ikiwa hali ni kama hii tulionayo hivi sasa, wanawake wenyewe wengi katika wao hawataki soma, hata hayo masala yanayowakuta kila mwezi hawataki kuyasoma, na mtu akiwekwa kwenye kundi la kujifunza masala hayo anakimbia, yani mpaka abembelezwe. Ikiwa masala ni kama hivi na wanaume ndio kama hivi wanakimbia haya masala pia, wao wanasema hayatuhusu. Maana yake ikiwa mwanamke unamhimiza asome masala yanayomkuta yeye, jambo linalomkuta yeye mwenyewe, bado hataki, ana maringo. Kwa mlango ulio bora zaidi, mwanamume itakuwa hataki kusoma masala hayo yanayomkuta mwanamke. Lakini ni ipi hukumu? Huyu mwanamke ambaye anaacha kujifunza masala haya hana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Akija akifanya jambo sivyo lolote lile, hana udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi sikujifunza. Hana udhuru huo, anaingia kwenye uharamu hata kama jambo hajajifunza. Na huyu mwanamume ambaye hajajifunza masala haya, na ilhali kuna wanawake hawayajui haya masala, wanahitajia kuyajua, yeye ana uwezo wa kuwafahamisha lau atajifunza. Huyu mwanamume ambaye hajajifunza masala haya anaingia kwenye dhambi, kwa sababu kiasili haya masala ni faradhi kifaya kujifunza kwa mwanamume. Ikiwa hajajifunza, wale wahusika ikawa hawajapata wote kuyafahamu masala haya, na yeye anaweza kuwafahamisha baadhi yao, yeye ataingia kwenye dhambi kwa kuacha kujifunza ili kuwafahamisha wahusika kwenye upande wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.